Watu 12 wamefariki dunia na wengine 46 kujeruhiwa huko Igunga mkoani Tabora katika ajali ya barabarani ambapo gari aina ya Fuso iligongana uso kwa uso na basi la abiria la kampuni ya City Boy. Polisi mkoani Tabora imesema basi la City Boy lilikuwa likitokea mkoani Kagera kuelekea Dar es Salaam. Taarifa ya polisi imesema Fuso iliyokuwa ikitokea Singida ilikuwa imebeba viazi na kwamba dereva wa Fuso alikuwa akikwepa shimo na ndipo tairi lilipasuka na kusababisha hitilafu katika mfumo wa usukani na hivyo gari kuyumba kabla ya kugongana na basi la abiria. Taarifa hiyo imeongeza kuwa majeruhi watatu hali zao ni mbaya na kwamba wawili kati yao wamepelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza. Tayari Rais Dr. John Magufuli ameomboleza vifo vya waliofariki dunia kwenye ajali hiyo, huku akizitaka kamati za ulinzi na usalama na mamlaka zote za usalama barabarani kujitathmini na kutafuta majibu sahihi ya kwa nini ajali za barabarani hazikomi. Bwana mwenzetu Juma Kapipi hivi sasa tunaungana kwa njia ya simu akiwa katika hospitali ya wilaya ya Igunga. Kapipi, tuambie hali ambayo umeikuta na majeruhi waliopo katika hospitali hiyo hivi sasa.
Naam, asante sana Rei. Hospitali ya wilaya ya Igunga nimekuja kuangalia majeruhi ambao katika hospitali hii 46, ambapo kama ilivyotambulika kwamba katika ajali hiyo watu 12 wamepoteza maisha, ambapo ni basi la kampuni ya City Boy yenye nambari za usajili chini ya 93 ya BCE ilipata ajali eneo la Makomelo hapa wilaya ya Igunga na kusababisha watu hawa 46 kujeruhiwa vibaya. Nikiwa hapa hospitali nimepata taarifa kwamba watu watatu wameondolewa katika hospitali hii na kupelekwa hospitali za Bugando na hospitali ya Nkinga. Hizi zote ni hospitali za rufaa kwa kuwa hali zao watu hawa ni mbaya. Mtu mmoja tu ndio amefahamika, mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Pendo Joas, mkazi wa Dar es Salaam. Yeye amepelekwa katika hospitali hii ya Nkinga, lakini hao wengine ni wanaume wawili ambao mpaka sasa hawajafahamika majina yao. Lakini kiukweli hali ilikuwa ni mbaya sana tangu ilipotokea ajali hiyo, lakini kwa sasa baadhi ya majeruhi wanaonekana wakitoka ndani ya wodi na kuja kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuja kuwajulia hali na kutambua pengine ni nani na nani ambao wamehusika katika ajali hiyo.
Kapipi, taarifa ambayo ilishatolewa awali na polisi ilisemekana kwamba dereva wa basi la lori hilo ama Fuso alitoweka, ukiachilia mbali dereva wa basi ambaye alipoteza maisha hapo hapo. Kuna taarifa za ziada za polisi kama wameshaanza kuwatafuta watu hao ama wameshawapata wa lori hilo la Fuso?
Na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Wilbon Mutafungwa ametueleza kama waandishi kwamba jeshi la polisi linaendelea kumsaka dereva huyo wa Fuso ambaye anafahamika kwa jina la mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Ruvuma, ambaye hadi sasa imeelezwa kwamba ametoweka kusikojulikana, lakini jeshi la polisi tayari limeshapanga vijana wake huku na huko katika kumsaka dereva huyu ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwa muda huu tukushukuru sana. Huyo ni mwandishi wetu Juma Kapipi tukizungumza naye moja kwa moja kutoka mkoani Tabora akiwa katika hospitali ya wilaya ya Igunga baada ya kufika hapo kutokana na ajali iliyotokea hapo jana.